Sio mara ya kwanza kumwimbia mwanamke ambaye uko naye kwenye mapenzi, hasa hiyo kama Mama Lao. Kipindi huko Nairobi pia mlitunga wimbo fulani hivi mzuri mkaimba pamoja. Natamani kusikia kuhusu kipindi kile kwa sababu tumeona ni swala ambalo hamlizungumzi kabisa na tunajua Ruby mna mtoto naye, lakini mama Lao kama kapewa nafasi, wewe ndio unachukua jina la mtoto huyu, Tanzania huna mtoto mwingine. Ikoje kati yako wewe na Ruby? Kimalezi kama mzazi.
Sipendi kumuongelea kwa heshima na kwa sababu anaendelea kufanya mambo yake pia, na tangu siko naye sasa ni mwaka unakaribia. Sasa nikiwa narudi tena kuongelea mambo ya nyuma, sijui nyimbo zangu na yeye, itakuwa nimeshindwa kumove on. Kwa mimi sasa hivi naendelea na mbele, yeye anaendelea na mbele, tugange ajayo mzee wangu.
Kimalezi kama mzazi
Nitabaki kuwa mzazi.
unahudumia mtoto kabisa vizuri.
Yeah. Kumhudumia sijaliongelea sana kwa sababu limekaa kifamilia, lakini nahisi si mambo sana ya kuweka hadharani kwa sababu hata yeye hajawahi kuongea. Kwa siku kama kutakuwa na shutuma, ukiniuliza nitakujibu.
Imeonekana kuna changamoto ya watoto wanalelewa na wazazi wengine, baadaye ikija ukubwani akiambiwa huyu alikuwa sio babako, babako ni huyu, inaletaga mkanganyiko. Umejiandaa kwa hilo kugundua baadaye hata mwanao akitambulishwa baba mwingine kwa sababu ni mdogo, au anakufahamu vipi kwa baba kwenye malezi kuanzia sasa hivi hata ukubwani ambapo atakuja kushtuka?
Mimi kwanza sigombanii mtoto. Anayejua mtoto ni mama wa mtoto. Kama mama akisema ni wa baba mwingine, mimi sina hata haja kubishana naye. Mama akisema ni wa kwake peke yake, mimi nitamwambia sawa. Lakini kama ni damu yangu basi itajulikana na nitamsaidia kwa upande wangu. Kwa sababu hamna mzazi ambaye hampendi mwanae bro. Hamna. Yeah.
Unawishi siku moja aje kucheza na mwanao huko Isa nyumbani. Alete bana mtoto kanaenda kamsalimie baba.
Yeah, kwa sababu ni mwanangu na kutoka moyoni nampenda sana sana sana, na hajawahi kupita na hisi siku tatu bila kumtaja. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakiwaza kila siku, lakini watu hawajui nyuma kuna nini. Kwa hiyo tunaacha maisha yaweze kuendelea. Yeah.
Tunamfahamu auntie, ni yeye pia ana binti yake. Anakugusia kwenye hili swala bana, jitahidi labda umpate mwanao hivi. Yaani anakuwa ni mama wa namna gani kuhusu wewe na mtoto wako huyo mwingine?
Auntie kwanza ni mtu ambaye sijui ni utu uzima ule. Ni mtu ambaye kwanza hawazi sana, ni mtu ambaye muda mwingi akikaa atakushauri kuhusu maisha yako wewe. Kwa hiyo katika maisha yangu mimi Alia ni mmoja wapo ya watu ambao kwenye maisha yangu. Ni kitu ambacho ananiambia kila siku na ni mmoja wa watu ambao wanampenda sana mwanangu. Hata nikikaa nikifanya kitu naambia unafanya kwa ajili ya kina Alia, unafanya kwa ajili ya kina nani, unajua. Kwa hiyo ni mtu ambaye anamuongelea kila siku, lakini mimi ninachokijua tu ni kwamba anampenda na mambo mengine kama yakitokea tutamshukuru Mwenyezi Mungu pia.